Shusha tanga,
Haris hama hapo. Rekebisha.
safari safari, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar ambaye pia ni makamu wa rais Zanzibar, Bwana Othman Masoud Othman, naibu katibu mkuu Bwana Nasr Ahmed Mazrui, mwenyekiti wa mkoa wa Kichama Magharibi EA, wajumbe wa kamati kuu, viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa.
Uko wapi Haris? Saidi yuko wapi? Ha?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kawaida, mkutano wa jioni unakuwa hauna mambo mengi, bandika bandua, bandika bandua. Sasa namwalika Bwana Mbaruk Said aje atusomee dua ya ufunguzi. Bwana Mbaruk, tafadhali njoo likomie usome dua ya ufunguzi.
Haya, Saidi hama hapo. Saidi. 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 Achana naye fala huyo, uko wapi? Haya, achana naye huyo. Subiri kidogo, hama kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ACT Wazalendo. Inshallah nimeambiwa nisome dua fupi ya ufunguzi. Lakini inshallah kabla sijaomba dua, labda nitoe kidogo maana ya kutoa dua.
Ha?
Tunafungua dua ya ufunguzi.
Maiki ipi?
Ufunguzi gani?
Maiki
Mtume sallallahu anasema mwanadamu kupenda taifa lake ni miongoni mwa imani. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anasema nimekujalieni mataifa mbalimbali. Hii naomba tuondoke na hapa kwamba tupende taifa letu kama tulivyosikia Mtume, na tukamate amri ya Mungu kwamba tuwe wamoja, kitu kimoja, kupigania taifa letu. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahliku kullu zalimin fi Zanzibar. Allahumma ahliku kullu zalimin Zanzibar. Allahumma unsur Zanzibar. Allahumma unsur Zanzibar. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Tuburu inshallah, tuburu inshallah. ACT Wazalendo, inaonekana leo mvua imekupateni. Zanzibar mpya,
Uko wapi Saidi?
Zanzibar mpya.
Geuka.
Hizi ndio agenda zilizokuja hapa.
Geuka, geuka Haris.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka niage jukwaa hili kwa kuambia tu wanachama wetu na wapenzi wa chama chetu, mikutano yetu leo tumemaliza fezi ya kwanza, tutakwenda Pemba tarehe 11, tutaanza Pemba Wete, tutamaliza ngo hiyo.
Anaongea na
Tunajiandaa sasa rasmi kuja na Unguja, mambo kuliko walivyoanza mwanzo. Kama watu wamepagawa ya kwanza na hii hapa itawamaliza. Mheshimiwa rasmi, namwalika mwenyekiti wa mkoa wa Magharibi
Haris.
B aje hapa afungue mkutano huu na atukaribishe katika mkoa wake, na yeye afanye kazi ya pili ya kumkaribisha mkatibu mwenezi au mkurugenzi wa habari Dr.
Rudi mbele. Rudi mbele fast. Usiende tayari.
Philip Habib atakuja hapa na yeye ataendeleza utaratibu uliobakia. Mwenyekiti wa mkoa, tafadhali njoo tufungulie mkutano wetu kwa ufupi kabisa, pana mambo mazito leo hapa.
Sio kaendelea mtu hadi mwingine ndani ya kamera hapo.
Asante sana.
Anakuja jamaa huyo.
Mpeko msikilize.
Wa Haris sio? Wa Haris
ACT Wazalendo, bado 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 tuko magharibi vile. ACT Wazalendo,
Makamu mwenyekiti wa chama chetu na makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar, mdhamini, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, mshauri wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, wanachama wenzangu na Wazanzibari wote, salamu alaikum. Kazi yangu ndogo tutaifanya hiyo hiyo, maana kazi kashaimaliza Ali Karume, ndio? Naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukaribisheni nyote katika mkoa wetu wa Magharibi B, na naomba nitamke kwa sababu ya shughuli nzito iliyoko hapa leo kwamba mkutano huu wa hadhara leo tarehe 4 Jumapili nimeufungua rasmi. Karibu katibu, naibu katibu wa mawasiliano, ili uendelee na
Wanalivamia yeye, hawafati katiba, kila jambo. Mara hii wamemvamia Koa Ushi. ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Shusha tanga, safari Nyarugusu Ngandari. Piga makofi kwa makamu mwenyekiti, mengi mno sana, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wa chama mkoa, wajumbe wa kamati ongozi wa mkoa Magharibi B, viongozi wote wa kamati kuu, halmashauri kuu, mshauri wa chama, wanachama wenzangu, wananchi, salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Hawa leo hapa pana mambo mengi yanataka kuzungumzwa. Tupo? Kwa hivyo walio mbali kule tunakuombeni musogee huku, ili hatutaki tukiondoka hapa mkaulize nini kimesemwa. Tusogeeni ili sote tuwe pamoja. Lakini la pili, kwa muda ulivyokwenda na kuna mambo ya msingi ya kuweza kuzungumzwa hapa, naomba niwaombe radhi kwa sababu nilikuwa niwalete vijana na kina mama hapa waje wangurume, na waomba radhi sikuwaleta tena kwenye jukwaa hili kwa hali ilivyo hivi sasa. Wapigeni makofi viongozi wa kina mama na viongozi wa vijana wote pale kwa shughuli hii. Shughuli hizi zinaendelea. Jana tumesikia ripoti, tumesikia. Sisi chama chetu hakijaungana na Chama cha Mapinduzi wala hakitoungana na Chama cha Mapinduzi maisha. Sisi chama chetu cha ACT kwa sasa ni chama cha upinzani, 2020 kinaongoza serikali ya Zanzibar hii kwa kushika nafasi zote kabisa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tunakwenda pamoja, tuko tayari kushirikiana kufanikisha yote hayo. Sasa hebu tuulize kidogo tu, kwa sababu leo kuna kuja kuchambuliwa mambo. Tuulize kidogo tu, watu waile wachukue, wagawane, tuje tumalize kwa kuja kuambiwa katika ripoti kwa kulaumiwa nani? Si mkuu ndo wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa? Mkuu ndo wa kulaumiwa, kwa sababu kwenye idara na wizara zote za serikali si wamejazana maafisa usalama huko, si wamo ndani huko?
Watu wale watoe, wagawane, halafu waje atuambie kwenye ripoti ya mkaguzi kiliibiwa hiki. Wanafaa kuendelea waondoke hao. Mkuu ndio wa kulaumiwa na afunge virago, wanaondoka 2025 serikali tunayoendesha sisi chama chetu. La pili, tulisema zamani na leo tunasema tena hapa, Balozi Ali Karume kauthibitishia ulimwengu kama CCM wezi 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 wa kura katika nchi hii, na wizi huu unashirikiana na tume ya uchaguzi, ndio sio? Tunataka tume huru hapa. Faina na bendi lako uondoke kwenye tume ya uchaguzi. Tunahitaji tume huru katika chaguzi za taifa. Genge la wizi lifanye nini? 2025 mtamtafuta kumwibia kura. Tutashughulika na nyinyi, tutashughulika na kila mwizi wa kura. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Haya sasa, leo pana darasa kubwa ili tumpe naibu baadaye amlete makamo aje asomeshe leo hapa. Namleta kwenu kwa pamoja, mumpokee Mbungo Ismail Jussa. Hebu njoo kwenye jukwaa hili Mbungo, uje uzungumze na umma huu hapa kwa sasa hivi.
ACT Wazalendo! Itabidi nishuke, naona hamtaki kunisikiliza leo. Hamtaki kunisikiliza? Basi nione kama mko tayari kusikiliza hivi. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mmefurahi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, mwenyekiti wa chama chetu wa mkoa wa Magharibi B Kijama, viongozi wengine wote, wanachama wenzangu na Wazanzibari wote, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye alasiri hii kajalia tuko hai na wazima Na tumeweza kukutana hapa, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, twende sema kama kiza sema.
Sala na salamu
We,
zimshukie mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora viumbe, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sauti hivyo kwa nje.
Wiki iliyopita tulikuweko uwanja wa Garagara Mtoni pale, au sio? Na tukafanya kazi yenu. Kazi ipi? Kama chama cha siasa, kazi zetu kubwa mbili, hasa kikiwa chama cha upinzani ambacho sera zake sio zinazoongoza nchi. Kazi yake moja ni kuhakikisha walioko madarakani wanachungwa na kudhibitiwa ili kunusuru fedha za umma na kutekeleza wajibu wao. Kazi ya pili ni kutoa mbadala wa nini sisi tutafanya. Sasa baada ya mkutano ule yametokea yaliyoitwa majibu. Tupo? Yametokea yaliyoitwa majibu. Na mimi kazi yangu hapa niliahidi na ndio nitakayofanya ni kutoa majibu ya majibu. Nafanya lile la kwanza la kuichunga serikali ambayo ni wajibu wetu ACT Wazalendo, na tunafanya hivyo kwa niaba yenu wananchi wa nchi hii wa Zanzibar. Lile la sera mbadala atakuja kulifanya vizuri kabisa kiongozi wetu ambaye tumemvisha viatu vya Maalim Seif, tunayemwandaa kuja kuongoza nchi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman pale. Si mnamkubali? Si mnampenda? Si mmempokea? Hebu alompokea mkono juu, wanasema nampenda Mheshimiwa Othman.
Wanangu bendera, sijaona bendera.
Huku vipi huku?
Haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera, sijaona bendera wakina mama. Haya twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu, kwa uzalendo mikono juu.
Kwa hivyo hilo atakuja kulifanya yeye. Wiki iliyopita nilikuahidini kwamba tungekuja kuzungumza kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nitatazama muda ulivyo, lakini niliona la muhimu zaidi ni kuweka sawa upotoshaji uliofanywa. Ndio maana nikasema majibu ya majibu. Na niseme moja, tunapofanya hivyo, mbali ya wajibu mwingine kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kama raia wa Zanzibar. Mpo? Tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Wao waliokuwa hawafanyi kazi hiyo, juu yao shauri yao. Sisi tutaiheshimu katiba hii. Katiba ya Zanzibar, kwa manufaa yenu madogo tu, ibara ya 23 ibara ndogo ya pili, naomba mnisikilize vizuri eh? Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Zanzibar, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Tupo? Kwa hivyo kulinda mali ya nchi ni wajibu wangu na wajibu wako wewe, wa kila Mzanzibari, na tusipofanya hivyo maana yake hatuiheshimu katiba hii. Lakini ibara hiyo hiyo 23 ibara ndogo ya 4 Inasema kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa Zanzibar. Yeye akifanya asifanye, sisi wana kindakindaki tutafanya kazi hiyo katika visiwa hivi. Sasa kwa sababu ya muda, sina muda wa kutoa maelezo marefu na kwenda nukta kwa nukta, na yale yatakayobakia mikutano siba inaendelea. Tutaendelea kuchambua nukta kwa nukta, hatumwachi mtu na uchafu hapa, tutamsafisha kwa najisi yote iondoke. La kwanza, ndugu zangu, tulisema tulipozungumza kadhia ya uwanja wa Amani, tukazungumza kwa mfano kadhia ya bandari, kwamba taratibu hazifuatwi, sheria ya manunuzi ya umma haifuatwi, kanuni za manunuzi ya umma hazifuatwi. Kuna sheria inaitwa Public Procurement Act, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Na chini ya sheria hii zimetungwa kanuni, regulations, Public Procurement Regulations. Sasa katika hilo hakuna hiari katika kufuata sheria. Tunawajua wao si watu wa kuheshimu sheria, hawaheshimu sheria yote. Sisi tunaimba kila siku hapa, hawafati katiba, hawafati sheria, wanalivamia. Lakini sisi kama nilivyosema, tunao wajibu wa kuwaambia wananchi wa Zanzibar kuhusu swala hili. Sasa katika majibu yaliyotoka na bwana mdogo, mpo katika majibu yaliyotoka kaeleza kwamba tunaona tumekosa la kusema kwa sababu tunaona nchi inajengwa, kwa hivyo tumekimbilia taratibu. Sasa tunatetea utaratibu. Sasa kwanza niulize mimi, nyie ndio wananchi wa Zanzibar, mmeona kuna jengo wapi? Hali ya nchi ndio hiyo, labda haja kwenda mbali. Maana kila mtaa unapotizama ni ushahidi wa shaghala baghala ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa kazi katika nchi hii. Mitaa haijulikani mbele, haijulikani nyuma, barabara zote uchafu mtupu, zinabomolewa nzima, zilizokuwa hazijajengwa na mbovu zinaachwa. Kule kwetu sisi mjini unakopita makaro yanavuja, aibu, kunanuka uvundo, mataka kuzolewa mtihani. Hayo ya msingi hayafanywi. Mnazungumza kujenga, mnajenga nini? Sasa tumesikiliza kataja kwamba tunajenga hospitali, tunajenga skuli, tunamwambia sawa, lakini hizi kama si msaada, kama si fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan, kungekuwa hakuna kitu hapa. Na ndio maana hatuoni khiana kumshukuru na kumpongeza. Naomba na nyinyi mumpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo katufanyia. Lakini kilichokuwepo nini? Hizo fedha ambazo katupa Rais Samia zimefisidiwa, zimefisidiwa. Kama nilivyosema, leo nitapita kwa mukhtasar, mikutano inayokuja tutachambua moja moja. Lakini katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sio iliyosomwa jana, hata iliyosomwa jana kuna mambo yamefunikwa funikwa. Ripoti hasa kwa sababu zile fedha zilitoka katika mfuko wa serikali ya muungano baada ya kupewa kutoka IMF, shirika la fedha la duniani, imebidi mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa muungano aje afanye ukaguzi naye.
Katika ripoti yake ya ukaguzi wa fedha zilizotokana na COVID ambazo Rais Samia alitoa Zanzibar, kuna madudu matupu kila pahala. Kumetajwa upotevu wa sio mamilioni, mabilioni. Naam, wananchi masikio na kufa njaa, wao wananeemeka juu chini ya kwa kutumia migongo yenu wananchi. Kumetolewa zabuni kwa kampuni ambazo serikali yenyewe ilishaziingiza katika blacklist kwamba hazifai, hazifuati sharia katika kufanya kazi zake, hazifuati masharti ya mkataba, wamezi blacklist wenyewe, lakini katika zabuni zimepewa. Mkaguzi wa Muungano kafichua, kumetangazwa zabuni, kampuni za ujenzi zimeomba, kampuni iliyotokea ya kwanza imewachwa, kampuni iliyotokea ya pili imewachwa, imepewa kampuni ya tatu Zanzibar, kwa sababu wakubwa wana maslahi nazo. Mkaguzi wa hesabu za serikali wa Muungano kataja kuna kampuni ya ujenzi inaitwa Esteem nafikiri. Mkataba wa tenda unasema wa ujenzi kwamba alipwe mapato, samahani, gharama, alipwe gharama 25% kama kitangulizi, advance payment. Lakini mkaguzi anasema badala ya 25% kalipwa 35% kinyume na masharti ya mkataba. Lakini kubwa kuliko yote, sheria zinataka kabla au ukishapewa tenda, kuna kitu kinaitwa performance guarantee, kwamba wewe uliopewa kazi kama ni kampuni ya ujenzi au jengine lolote la huduma, uweke dhamana fedha kupitia benki, utaratibu wote, kwamba ikiwa umeshindwa kazi au umeiharibu kazi uliopewa, ile hasara inafidiwa kwa yule ambaye amekupa kazi, yani mteja wako, ikiwa serikali kwa mtu binafsi, kuchukua ile performance guarantee. Na hayo Zanzibar ishafanyika, lakini watu wanapewa kazi bila ya kuweka performance guarantee Zanzibar. Tupo? Lakini jingine limetajwa, kuna maboti yamenunuliwa chini ya unaoitwa uchumi wa buluu. Umefika uchumi wa buluu huku? Umefika uchumi wa buluu huku? Au kizaa? Buluu au kizaa? Buluu au kizaa? Wanasema zaidi ya nusu ya maboti yamewekwa, yanapigwa na mvua na jua, hayajafikishwa kwa wahusika. Fedha zenu walipa kodi, ufisadi unaofanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nachosema taratibu hazifuatwi. Lakini katika kujitetea katuambia kwamba sheria ya manunuzi ya umma inaruhusu, na kataja pale kwa Kiingereza single source, yani kuchagua kampuni moja tu au mtoa huduma mmoja tu. Na akasema vile vile inaruhusu restricted bidding, yani kuchagua watu wachache ikiwa mna dharura. Sasa yeye aliwavungavunga waandishi wa habari na wananchi pale, kwa sababu mimi nilitegemea angewasomea hiyo sheria inavyosema katika vifungu hivyo. Mimi leo kwa sababu ya muda navitaja tu. Kwanza hizo miradi ya dharura au mazingira ya dharura yanayoruhusu baadhi ya taratibu kuwekwa upande, kutumia hiyo single source au restricted bidding, yametafsiriwa ndani ya sheria katika kifungu cha 3.
Kwenye maneno emergency situation yanataja kama kuna maafa, kama kuna vita, kama kuna mali ya serikali, mali ya umma inaweza isipotengenezwa haraka ikashuka thamani na vitu vingine kama hivyo. Sasa atuambie haya yaliyofanyika yanaingia katika tafsiri hiyo? Lakini hayo aliyoyataja, kifungu cha 67 cha sheria ya manunuzi ya umma kinazungumzia emergency procurement, yani manunuzi ya dharura. Kifungu cha 71 ndo kinazungumzia restricted bidding. Kifungu cha 73 ndo kinazungumzia single source procurement. Hayo mazingira maalum yametajwa humo na taratibu zake ziweje. Hakuna hata moja katika lilotutajia yanaingia katika sifa hizo. Ni ufisadi na ujambazi wa fedha za walipa kodi. Wananchi wa Zanzibar hatuwezi tukakubaliana na wewe hata siku moja. Halafu sheria hii ina nyongeza. Katika nyongeza ya tatu, third schedule, ndo imetaja hayo masuala. Yepi na mazingira gani unaweza ukatumia hiyo restricted bidding na vitu vingine kama hivyo, na ipi unatakiwa uende katika bidding au kutangaza tenda za kimataifa imetajwa. Sasa ndugu zangu, yeye kasema, natoa mfano tu kwa sababu ya muda, kwamba tuna dharura, ndio maana tumefuata vifungu vya dharura, kwamba uwanja wa Amani kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ndani ya miezi 7 ijayo, ukifuata sheria utachelewa. Mimi nawauliza, aliyekuwa hajui hata nyie kwamba mwaka 2024 inatimia miaka 60 ya Mapinduzi, nani? Achilia mbali miaka 60, mwaka 2034 kuna aswajua kama tutatimia miaka 70 ya Mapinduzi. Sasa hivi ujenzi wa uwanja wa Amani kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi ni swala la dharura? Kwamba yeye tangu kaingia madarakani alikuwa hajui kwamba 2024 tunaenda kutimiza miaka 60 ya Mapinduzi na kwamba atahitaji uwanja mpya. Hajalala. Ni njia za kuhalalisha mambo yao, lakini watawadanganya wao. Wananchi wa Zanzibar tuko macho, tutamwambia kila siku kweupe hadharani, hatumwogopi mtu yote sisi katika nchi. Hakuna sababu. Lakini jengine, umekodisha bandari ya Zanzibar. Hivyo kukodisha bandari ni swala la dharura, kwamba likisubiri taratibu zifuatwe itakuwa bandari itaoza. Lakini jingine katika hilo la bandari, yeye mwenyewe mkutano wa mwezi wa Februari, sisi tulisema kwamba bandari haina uongozi, si mnakumbuka? Ndio maana mapembe yamepanda bei, meli za chakula zimekaa zinangoja gati, hazipewi nafasi. Hawatu kusema hivyo. Utetezi wake mwenyewe keshausahau. Manake ndio shida ya kuzunguka zunguka, unasahau hata umesema nini. Mkutano ule aliotujibu mara ile, yeye mwenyewe kasema tunataka shirika la bandari uongozi wake uvunjwe wakati linafanya kazi nzuri. Sasa kazi nzuri, juzi anatuambia kwamba ameipa kampuni binafsi kwa sababu shirika la bandari limeshindwa kazi, kuna wizi na utendaji si mzuri. Sasa tushike lipi? Tushike lipi? Tushike lile lilotujibu mwezi wa Februari kwamba bandari na uongozi wake unafanya kazi nzuri, mapato yameongezeka, au tushike lile la juzi kwamba kuna wizi? Na mimi nilikuwa sijui kwamba kakaangu na hata aliochaguliwa kuwa meneja mkuu wa shirika la bandari, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari, kumbe anasimamia shirika la wizi. Nilikuwa sijui, nimejua juzi kwa kumsikia rais wake, na kwamba kumbe kazi imemshinda. Sasa tushike lipi? Lakini jingine kuthibitisha kwamba hakuna nia njema. Jiulizeni nyinyi, Kwamba tangu serikali hii imeingia, miradi na zabuni zote ni za dharura dharura tu. Hivyo serikali hii haijipangi. Maanake kila mradi unaogusa ni single source, ni restricted bidding. Na kama bidding ya kawaida, yani utangazaji wa tenda wa kawaida umefuatwa, anaachwa wa kwanza, anaachwa wa pili, anachukuliwa wa tatu. Ripoti ya mkaguzi, sio maneno yetu sisi, ripoti ya mkaguzi wa muungano inasema hivyo. Sasa tuna katika hali kama hiyo, kosa letu nini? Na nitawakumbusha tena, mwaka jana mimi niliposema kwamba zabuni hazifuatwi walikuwa wakali. Leo mkaguzi wa muungano kawavua nguo hadharani kweupe kwamba sheria na zabuni hazifuatwi katika nchi. Kwa hivyo nachosema, kila mradi nchini wa dharura. Nataka niwape mfano mmoja mdogo tu. Yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba hayo anayoyatetea si ya kweli. Katoa mfano, kaulizwa pale masuala kuhusu barabara, akaitaja barabara ya Mwera. Si mlimsikia? Anasema mwenyewe pale walikosea kwa sababu ya upya wao, sasa huku kwingine wanaanza kusawazisha. Sasa mtu aliyokuwa fundi stadi, kampuni imepasi kwamba haikuhitajika kufanyika zabuni za kawaida, vipi anakosea tena? Maanake nini? Tumegeuzwa kichwa cha mwenda wazimu, kazi yetu kila kinyozi na kuja kujaribia. Lakini jingine kuonesha kama mambo haya yanafanywa ovyo ovyo tu, aliulizwa swala pale, aliulizwa swala mbali ya masuala ya zabuni, aliulizwa swala. Namalizia dakika zangu tatu, ni wapishi wakubwa waendelee. Hatu wataka makamu apate muda wa kutosha. Hizi dozi zinaendelea hizi. Nachosema kwamba alitamka, aliulizwa swala kwamba hizi barabara mwaka 2019 idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara UUB, hakuna Mzanzibari ambaye haijui, hakuna ambaye haijui, si mnajua magari yale UUB, ilinunuliwa vifaa vipya na serikali ya Mapinduzi kadira ikajitapa kwamba vimenunuliwa katika nchi za maana, ikatajwa Brazil, ikatajwa Ujerumani, ikatajwa Japani, ikatajwa India. Vifaa thamani yake bilioni 10.3 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Vifaa vyote vipya tukaambiwa. Juzi anaulizwa kwa nini ujenzi wa barabara unapewa kampuni binafsi, hii idara iliyonunuliwa vifaa kwa gharama haipewi kufanya kazi hiyo? Anasema ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria za manunuzi ya umma inabidi watoke wakatangaze tenda, inachukua muda mrefu. Sasa tizama kizungumkuti, wananchi wa Zanzibar. Mpo? Mnazisikia habari hizo? Tizama kizungumkuti. UUB ni idara ya serikali. Anasema matakwa ya zabuni kiserikali yanaikwaza kuweza kufanya kazi kwa haraka. Lakini ndani ya serikali yake hivi sasa tunavyozungumza kuna miradi si mmoja, si miwili, si mitatu. Wamepewa JKU kujenga, wamepewa zimamoto kujenga, wamepewa mafunzo kujenga. Hizi sio idara za serikali? Hizi sio idara za serikali? Hawa hawapaswi kufuata sheria ya zabuni. Sasa kwa nini hawa wanafaa, UUB haifai kujenga barabara? Kuna fichwa nini? Inaepukwa UUB kwa sababu watu hawatopata chao, zinapewa kampuni binafsi kwa sababu watu wameweka chao. Na haya yanadhihirika kupitia ripoti za ukaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna majibu yaliyotolewa. Ulikuwa ni ubabaishaji basi, kutuvungavunga, lakini utawavunga hao wengine. Sisi tuko macho, hakuna atakayevungika. La mwisho nataka kulizungumza, kumekuwa na utaratibu wananchi wa Zanzibar hamujui nyinyi.
Kwamba kuna watu, makampuni binafsi wamekuwa wakitishwa kupitia ZAECA. Mamlaka ya kupambana na ufisadi na hujumu uchumi inatumika vibaya, watu ambao wakubwa hawataki, wengine wamewanyima na biashara juu. Sasa kila siku ZAECA inataka account. Unajiuliza kwa nini? Kwamba hujalipa kodi. Kama hujalipa kodi, siku na mamlaka za kodi nchi hii. Juzi si wameunda ZRA, siku na TRA. Kwa nini hawaachiwi hawa? Hivi mlipa kodi anapokuwa na matatizo ya kodi, si anakaa na wewe analipwa kodi? Na kwa nini ZAECA hii kwa watu fulani fulani tu? Asichokijua kwamba ujumbe anaopeleka kwa kupitia mifano kama hii, hakuna mwekezaji wa maana atakuja hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akijua mamlaka za nchi, vyombo vya nchi vinatumika kupeleka vitisho kwa wawekezaji, badala ya mambo haya kufuata taratibu za kisheria, hawezi mtu anayethamini sheria na utawala wa sheria akaja katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo hali ya nchi ilivyo. Hakuna majibu hata mamoja. Mabilioni kwa mabilioni yanatafunwa, nchi yetu imewekwa katika hali kama hii. Na niwaambie katika lile la bandari, nilisahau kitu kimoja, kuonesha kwamba kuna mpango muovu. Bandari juzi tu, kama wewe ulikuwa na mpango wa kubinafsisha, vipi juzi tu mmetumia bilioni 13 kununua vifaa vya bandari? Sababu kama unataka kumpa kampuni ya binafsi, anapaswa yeye aje awekeze. Vipi unatumia pesa za walipa kodi wa Zanzibar masikini kununua vifaa, kisha bandari unamkabidhia na vifaa ushamnunulia? Lakini pia pamefungwa kitu kinaitwa e-port, ni software ati kurahisisha. Juzi katuambia kwamba mambo pale yanafanywa kienyeji kwa makaratasi, lakini karibuni tu wamefunga mfumo wa e-port umegharimu dola milioni 3. Sio shilingi za madafu, dola milioni 3. Sasa kama ulikuwa una mpango wa kubinafsisha bandari hii, kwa nini ulitengeneza mambo haya uje uwakabidhi watu binafsi? Au mna chenu humo ndani? Kwa hivyo ndugu zangu, nasema sisi tutazitetea taratibu. Na hili la taratibu nataka niseme kwamba anasema utaratibu si wa lazima, sio wanavyosema kwamba tunatetea utaratibu. Mimi nawaambia utaratibu ndio msingi wa kila kitu. Chukua mfano mmoja tu. Sisi waumini si tumewajibishwa kusali sala tano, kila mmoja simepangiwa wakati wake, halafu namna ya kuisali simeweka utaratibu wake, na si unatakiwa ufuate utaratibu ule. Hebu weka sali, ukishafunga sala tu nenda sijda, halafu kafanya rukuu, halafu usimame usome alhamdu, sala yako imetimia. Wewe imesihi sala hiyo? Sasa Mwenyezi Mungu kasisitiza utaratibu katika ibada zake. Sisi katika kuongoza nchi tumeweka taratibu katika sheria zetu. Unapokuwa huzifuati na ukatoka hadharani kutetea kwamba si muhimu kufuata taratibu, una single source zako na secret bidding wakati hazikubaliki kisheria, wewe unaficha maovu katika serikali yako. Sisi tupo, tutakufichua, na 2025 tutahakikisha unafunga virago. ACT Wazalendo inaongoza nchi hii. Mko tayari kwa mabadiliko 2025? Mko tayari kwa mabadiliko 2025? Tutamuondoa 2025. Tutawaondoa CCM. Lazima tulete mabadiliko nchi, na tukijaliwa, naamini chini ya kamanda Othman Masoud Othman, CCM itang'oka. Mambo haya tuyafikishe mwisho katika nchi yetu. Mko tayari Wazanzibari? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Mko tayari? Asanteni sana.
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawafati katiba, hawafati sheria.
Makofi mengi kwa Ismail Jussa.
Tumemwelewa, tumemfahamu. Na kuulizeni tena, mkuu wa kulaumiwa au si wa kulaumiwa? Wa kulaumiwa nani? Wa kulaumiwa nani? Mkuu wa kulaumiwa. Tunamleta sasa, tunataka kumleta naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Nasoro Ahmed Mazrui kwenye jukwaa hili hapa. Ratiba ikitoka Pemba tarehe 17 Paje. Muko tayari kwenda Paje?
Hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mkono juu. Tena hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu.
DJ, mlete naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Mlete DJ.
Sote tunataka nini? Wakwezi wakulima, wakulima mantilie, wajasiriamali, walimu, madaktari na wanasheria, wakubwa na wa makamo, vijana na wazee, wanawake na wanaume, Unguja na Pemba.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, mapambano, mapambano, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli ya leo hapa, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, viongozi mbalimbali wa chama chetu tuliopo hapa, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Asanteni sana. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukaweza kuhudhuria hapa katika shughuli hii, sote katika hali ya uzima, tusemeni alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumsalimu na Mtume Muhammad. Baada ya hapo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote nyote kwa ujumla wenu, kuacha kazi zenu zote mkaweza kuja hapa kuja kutusikiliza viongozi wenu, kuwaeleza yaliyopo na yepi yafanyike, tusonge mbele, au sio? Kwa hivyo nashukuru sana, Mungu awape kila kheri, na hii kazi bado, kazi bado, tuna kazi kubwa ya kufanya. Nafikiri mmesikia maelezo ya ndugu Yusa, hamkusikia tena? Yameanza muda mrefu, yanaendelea, na kila kwenye mkutano wa hadhara watafika waungwana wetu hawa kutupa dozi ambazo kwamba tuzitumie, na hizi dozi bwana zinatoka kwa nia safi kabisa. Kazi kubwa ya chama chetu ni kuongoza njia. Chama cha ACT Wazalendo ni dhahiri kabisa ni chama cha ushindi Zanzibar. Mungu amrehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ameshinda chaguzi zote. Na Halal Badri ya Mbayana imetoka, au sio? Wamefanyaje? Wamebainika bayana kabisa kwa Maalim Seif chaguzi zote alishinda, hajawahi kushindwa.
Na Maalim Seif ndio kiongozi wetu, na sisi ndio tulomchagua Maalim Seif aongoze nchi, au sio? Maalim Seif ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu akhera alipo. Ametuachia kazi kubwa, bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wito wangu, lazima chama chetu tukiimarishe tangu kwenye matawi mpaka mkoa. Hakuna kulala, hakuna kulala mpaka kieleweke. Anayelalalala anatusaliti. Maalim Seif amelala akhera, yeye na wengine wengi sana ambao wamedhulumiwa roho zao, wamedhulumiwa haki zao, au sio? Kweli sisi yatustahikia kulala? Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana tuamkeni, tunapigania haki zenu, kwa sababu nyinyi, taifa hili ndio litakalokuja kuongozwa na nyinyi. Kwa hiyo basi, kwa nini tunashinda kila mwaka uchaguzi? Kwa sababu tuko wamoja, nia yetu moja, au sio? Hili tuliendeleze, hakuna kulala wala hakuna kurudi nyuma, au sio? Hakuna kurudi nyuma. Anarejea nyuma ni msaliti, au sio? Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Othumani kaza buti, tukisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Ndugu Jussa, kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Tunashinda chaguzi zote na tutaendelea kushinda chaguzi zote, kwa sababu tuna nia safi ya kuleta mamlaka kamili ya Zanzibar. Wazanzibari oye! Wazanzibari oye! Mpo? Mpo? Mamlaka kamili mnayataka? Mamlaka kamili mnayataka? Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi. Ushindi ni wetu, tufanyeni kazi. 2025 tuchukue serikali, tuwaoneshe nini Singapore ya Afrika.
Jenga wetu kwa uwazi na mabadiliko, kutengana kwetu ni mwiko, uzalendo sio changama, inora yetu na chama chetu, maisha bora kwa Tanzania, tunachapa kazi na hadi tunatimiza. Ya wazalendo ya kwako yangu na mimi, tunayatimiza malengo mabaya kwa yakabiri.
Kiongozi wetu yupo na viongozi sote tupo imara kuona kwamba 2025 tunaingia Ikulu, tulete mamlaka kamili Zanzibar, Zanzibar iwe Singapore ya Afrika. Naomba kwa shangwe na vigelegele tumkaribishe, tumpokee jemadari wetu Othman Masoud Othman.
Twende twende.
Tamu kabisa hiyo bwana. ACT Wazalendo, jamani, mnawaangusha viongozi wa Magharibi B. ACT Wazalendo, bado bado kidogo. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Ili wengine ndio waliokuwa hawajalisikia hili. Ndugu naibu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mwenyekiti wetu wa mkoa wa Magharibi B pamoja na uongozi wa Magharibi B, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, tuna mdhamini wa bodi ya chama chetu, ndugu viongozi wa majimbo, wa matawi, ndugu wanachama na ndugu wananchi mbalimbali, asalamu alaikum. Hamjambo, tupo tayari kusikiliza. Asanteni sana. Asalamu alaikum. Marhaba, marhaba. Kwanza na mimi nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru kwa kutujalia uzima tukaweza leo kukutana hapa Nyarugusu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu wa makao makuu, viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi B kwa matayarisho ya mkutano huu. Lakini kubwa zaidi ni washukuru kwa dhati kabisa nyote mliohudhuria. Niwashukuru kwa sababu nyinyi hamzungumzi, lakini haya mahudhurio yenu sauti yake inafika mbali sana. Mnazungumza kwa sauti kubwa sana kuwapelekea wengine kwamba tuko tayari na tuko tayari katika safari yetu hii ya kuitafuta Zanzibar yetu. Tuko tayari kwa mabadiliko. Tuko tayari kutoka hapa tulipokuwa tumewekwa au hapa tulipofikishwa. Pabaya sana, sio pabaya. Sasa hili jambo kubwa sana. Hili nyinyi wenyewe inawezekana hamfahamu, lakini hili ndilo linalowatisha. Hili ndilo linalowafanya wakatafuta silaha. Hili ndilo linalowafanya wakamsahau hata Mungu, wakawa tayari kuua, wakawa tayari kupiga kwa sababu ya dhamira yenu ya kwamba piga ua, watu wanataka nchi yao na haki yao. Sasa nadhani mmesikia kwamba tutakuwa na mikutano 12. Bandika bandua. Sasa mimi la kwanza nitangulie kuambia kwa nini tunafanya mikutano hii. Madhumuni ya mikutano hii, kwanza mnajua kwamba Miaka 7 tuko kifungoni. Miaka 7 tuko kifungoni. Na chama chetu hichi cha ACT umri wake ni miaka 9. Kwa hivyo bado yuko hata hajaachishwa ziwa, akaambiwa huna ruhusa ya kukua. Maana kukua ni kuja kwa watu wakakusikia unasimamia kitu gani. Kwa hivyo vikao hivi, mikutano hii, madhumuni yake ya kwanza ni haya yaliyotangulia kuelezwa. Nadhani mmeusikia mbungo. Sisi wengine huwa tunaita ladu. Mmeisikia jinsi ilivyokolea sukari leo, ilivyokolea na nazi, na bado upishi unaendelea. Kwa hivyo madhumuni ya kwanza ni kufanya kazi ya chama chetu kama chama cha siasa. Kama chama cha siasa, la kwanza kazi yetu ya msingi ni kuwasemea, kuwa sauti ya wananchi. Chama cha siasa ambacho hakifanyi kazi hiyo, vipo vingine ni pochi tu, kusubiri mwenye pesa yake apenyeze watu wapate kutumia, au vipi? Si mnavijua hivyo? Sasa sisi cha kwetu hii si pochi wala si mkoba, hii ni sauti ya watu, na hii itaendelea kuwa sauti ya watu hata pale 2025 tutakaposhika serikali. Utamaduni huu tunaujenga uwe endelevu, kwamba chama kitatoa watu wake wataingia serikalini, lakini wajibu wa kwanza wa chama ni kuwachunga watu hawa. Kwa hivyo hii ndiyo kazi ya msingi. Kwa hiyo msishangae mnapoona, maana wengine wanaotaka kutubabaisha huwa wanatuambia, nyie si mko serikalini, si mseme uko serikalini. Sasa asomsikiliza mjomba wake atamsikiliza jirani. Naona mnajibu zuri zaidi. Lakini tunachosema cha msingi ni kwamba hata tutakaposhika serikali, bado chama, kwa sababu ndio sauti ya wananchi, kitaendelea kuwasemea wananchi kwa kuiwajibisha hiyo serikali yake. Na utamaduni huo tunao sasa hivi. Kwa hivyo hili ndio madhumuni ya kwanza ya mikutano yetu. Lakini madhumuni ya pili, nadhani mmesikia kwamba chama chenu kina ahadi kinachowapa Wazanzibari kwa upande wa Zanzibar, na chama chenu hichi kina ahadi ambacho kinawapa watu wa Tanzania bara au wa Tanganyika kwamba kitasimamia nini, kitatenda kitu gani, nini dira yake, nini itakachokiongoza. Tunaita kwa kizungu brand promise. Ukisikia ACT sio kwamba uitambue kwa rangi yake tu ya zambarau, lakini uitambue kwamba ACT Wazalendo inasimamia kitu gani. 2025 itakapokuwa na serikali itafanya nini, itaelekea wapi? Na haya tumeyatengeneza mapema. Mmeona kwa waliokuwa hawakuwa na dira, ndio hizi shaghala baghala zinazoendelea.
Mtu anatengeneza ukumbi, anatia na tiles na kila kitu, lakini kumbe nyumba haina choo. Hiyo tunaita nini? Shaghala baghala. Mtu ananunua kisahani lakini hakina kikombe. Hiyo inaitwa nini? Shaghala baghala. Kwa hivyo sisi tunachosema kwamba mapema kabisa ahadi yetu tunawaambia kwamba tutatenda kitu gani, tutasimamia kitu gani. Na katika haya tunayoyasimamia tuna hakika mengine wenzetu hawawezi kuyasimamia. Kwa hivyo tunayasema muyajue, tunayasema muyafahamu, na utakapofika wakati wa kuyachambua na kuyafafanua vipi tutayafikia kwa kupitia ilani yetu, mtakuja kuyaona. Lakini sasa hivi muyajue. Na katika mkutano uliopita tulianza kuyaeleza. Maana hapa tunasema kwamba chama chetu kinasimamia Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Hebu irudieni kidogo, maana Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Akina baba, mbona mko kimya jamani? Au na nyinyi mko katika wasioamini katika haya? Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Tulianza kueleza tunaposema Zanzibar mpya tutakayoijenga maana yake ni kitu gani. Tulitangulia kueleza nukta ya kwanza kwamba Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo watu watakuwa na nchi yao. Sasa hivi Zanzibar ilivyo ni kama sote ni wakimbizi, hajulikani mwenyewe, hajulikani asiyokuwa mwenyewe. Na ndio maana tukafikishwa pahala, anakuja mgeni, tulisema kule, anakuja mtu unamuona kaja na bwa mkubwa, anabeba beba mikoba, siku mbili tatu kapewa unaibu sheha, sijui kamati ya sheha. Huyu ndo anayekwambia wewe babu wa babu yako na babu wa babu yako kazaliwa hapa, kwamba wewe ni mgeni, yeye ndio keshakuwa mwenyeji. Sasa tumesema kwamba Zanzibar mpya tutayoijenga sisi, la kwanza kabisa ni kwamba ujinga ujinga huu tutaondokana nao. Huu ndo utakuwa mwisho wake. Au nyinyi mnautaka ujinga huu? Lazima watu na nchi yao wajitambue, waone fahari na wawe wanajua kwamba hii ni nchi yao, wanatambuliwa kwamba hii ni nchi yao, kwa sababu ni haki yao, ndiyo Mungu aliyowapa. Na katika hilo kila Mzanzibari atapewa kitambulisho cha Mzanzibari, awe anaishi hapa, anaishi duniani kokote kuliko, madam ni Mzanzibari, hajapoteza Uzanzibari, atapewa kitambulisho cha Mzanzibari. Sasa hivi sote ni nani? Hatuna Mzanzibari, maana yake sote ni sisi na Wataliana. Tuna tofauti gani? Maana Wataliana nao wanaishi hapa kwetu kwa kitambulisho cha mkazi. Sasa mwenye nchi yake na mgeni aliyokuja kutafuta maisha wote sawa sawa. Kuwa na wageni si jambo baya, ni neema wakati mwingine. Tunasema nchi kama Qatar, tulitoa mfano, ina wakazi sasa hivi 2,600,000.
Lakini raia wa nchi ile hawazidi 300,000. Kwa hivyo wakihama leo wageni wote, ile Qatar itakufa. Lakini wageni wanaishi, wanajua ni wageni, wanastahili zao, na wananchi wanaishi wakijua ile ni nchi yao, wana haki zao. Ili naomba tufahamiane vizuri sana. Hatuna tatizo na mgeni, lakini mgeni aishi kama mgeni, akae kwa heshima kama mgeni, lakini yeye kuwa ndo mwenye nyumba, yeye ndo mwenye nchi, na mwenye nchi akafanywa kwamba yeye ndio mgeni. Ujinga ujinga huu basi waambieni wasikie. Mbona mnaona haya kusema? Mnasema kwa oga, muko katika nchi yenu, mseme wasikie. Ujinga ujinga huu basi. Na katika jengine, katika Zanzibar mpya, ni Zanzibar ambayo serikali walioichagua wananchi wa Zanzibar itawatumikia wananchi wa Zanzibar, haitokuwa mzigo. Maana sasa hivi serikali imekuwa bingwa ya marufuku. Ukiwa na jambo hodari wa marufuku. Sisi tunasema kazi ya serikali ni kuwawezesha wananchi wa nchi hii wakatimiza wanayoyataka, wakatafuta maisha, wakafaidi haki zao katika nchi yao. Sisi tunachoahidi kwa ndani ya Zanzibar mpya, tutakwenda ofisi yoyote kwenda kufata cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kitakufata wewe. Huo ndio wajibu wa serikali. Hutokwenda pahala kufata kitambulisho chako cha Mzanzibari. Ni wajibu wa serikali ikutafute, ikupe kitambulisho chako cha Mzanzibari. Haya tunawaahidi, na tunaahidi kwa sababu yanawezekana. Miaka ya nyuma kuna timu ya wataalamu ilikwenda kusoma nchi ya Norway. Utaratibu ambao utamfanya mwananchi wa Zanzibar akizaliwa anapewa namba yake maalum. Namba hiyo ndio itakaomfuata kila pahala. Kwenye kitambulisho chake cha Mzanzibari, akifika kupiga kura, akifika kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari atapata kwa namba hiyo. Akifika kupiga kura atapata kwa namba hiyo, na yote yanayofuata namba hii itakuwa ni ya kwake peke yake, utambulisho wake peke yake. Kwa hivyo haina haja ya kwenda kupiga foleni kuandikisha kupiga kura ukaambiwa wewe siye, wewe ndiye. Chini ya utaratibu huu, ukifika wakati wako na bado uko hai, moja kwa moja unaingia kwenye daftari la wapiga kura. Wakubwa waliukataa. Kwa nini? Walijua utakuwa huu ndio mwisho, ndio mauti yetu. Lakini waliokwenda kusoma wapo. Utaratibu huu unafahamika na unatumika duniani, na sisi tunasema kwamba tutausimamia utaratibu huu. Hiyo ndiyo Zanzibar mpya. Zanzibar mpya ni ile ambaye mtu mwenye haki yake, madamu hajavunja sheria hatoonewa, madamu hajavunja sheria hatodhulumiwa. Leo kama kuna jambo ambalo katika nchi yetu linanuka ni dhulma.
Yaani kama kuna pahala ambapo naamini akitokea mashindano ya dhulma, sisi tutaongoza. Tunachosema inawezekana, Zanzibar bila dhulma inawezekana. Na hiyo ndio Zanzibar mpya ambayo tutaisimamia. Sasa hivi kila pahali utakapokwenda, ukiwa mwajiriwa humo ndani ya kazi, basi utaanza na dhulma. Lakini tunaanza dhulma leo kupewa kitambulisho chako, kutambuliwa. Leo ukitaka leseni, leo umeshasoma. Ndio maana kuna vijana wengi wamesoma, wana maarifa, lakini anatafutwa mtu asiyostahiki, anatafutwa mtu ambaye hajui kazi ile. Sasa hili tunasema hili basi, Zanzibar mpya maana yake ni pamoja na hayo. Yako mambo mengi sana ambayo yanaifafanua nini maana ya Zanzibar mpya, lakini moja kubwa ni hili ambalo tumefika pahala sisi tumeaminishwa kwamba sisi tuna jadi ya umasikini. Tumefika pahala tumeaminishwa kwamba sisi hivi ndio tulivyo. Zanzibar haina uwezo wa kufanya hili, Zanzibar haina uwezo wa kufanya hili, kwa sababu wengine hawana uwezo wa kuyatimiza hayo. Sisi tunachosema Zanzibar, kila mtu upo uwezo, kila mtu akaishi maisha yake ya heshima kabisa, akajiajiri. Kuna watu wana vipaji, wana uwezo, wanajituma. Wajibu wa serikali kuwawezesha waweze kufanya lile wanalolifanya, maisha yao yaende vizuri. Na jambo dogo tu mkitaka mfahamu ninalolizungumza leo, itizameni mtaa huu, nyumba nyingine imeelekea kusini, nyingine magharibi, bado kidogo nyingine zielekee juu, hujui wapi pa kupita. Hivi kweli ndio ilikuwa haiwezekani kupima viwanja ikatengenezwa mitaa hii? Inahitaji utaalamu wa namna gani? Sisi Zanzibar tumetoa wataalamu wa mipango miji, tumepeleka Namibia kuwasaidia kupanga miji yao. Hii Zanzibar hii. Sasa tunachosema kujenga Zanzibar mpya inawezekana. Hii dhana ya kwamba hivi ndio tulivyo, hii chini ya Zanzibar mpya itaondoka, kwa sababu yapo mengi yanayowezekana, lakini kwa sababu hakuna uwajibikaji ndani ya serikali, kila mtu anafanya anavyotaka, na hawezekani mtu akawajibika. Ndugu zangu, kama huyu kaja kwenye madaraka kwa kibega, kapiga kikumbo, wakafa waliokufa, wakaumia walioumia, ndio akaingia kwenye madaraka. Kapewa uwaziri mtu, uwakilishi kaupata hivyo, ubunge kaupata hivyo, udiwani kaupata hivyo. Nani atamwajibisha mwenzake? Hakuna. Kwa hivyo haya tutaendelea kuyaeleza na tutaendelea kuyafafanua. Mjue kwamba chama chenu kinachosimamia moja la msingi ni hilo. Tunaposema Zanzibar mpya hatumaanishi tu maneno kama maneno ya kanga. Tunamaanisha kweli kweli, kwa sababu tuna maono ya kuipeleka huko Zanzibar.
Lakini kubwa, na nimalizie, ni hili tunalosema mamlaka kamili. Wengine tukisema mamlaka kamili wanabeza. Sisi tunasema kwamba Zanzibar bila ya mamlaka kamili tusahau, si kweli, tusiwadanganye watu, haiwezi kufika popote. Jamani, mmetusikia? Haya mamlaka kamili sio nyimbo wala si siasa. Hii ndiyo roho ya maendeleo. Bila mamlaka kamili hamwezi kufika pahala, kwa sababu kwa kuwa na mamlaka kamili ndio maana kuna vijinchi vidogo vidogo, visiwa kama hivi leo vimetupita mara 20. Ushelisheli hapo walipata uhuru mwaka 76. Leo wameshatoka katika kuwa nchi tegemezi na kijinchi kidogo cha watu 100,000. Ukija kwenye maendeleo ya kiuchumi ni namba 2. Ukija kwenye maendeleo ya elimu ni namba 2. Lakini namba 1 ni nani? Ni kisiwa kama hichi cha Zanzibar, Mauritius. Zanzibar kubwa zaidi kuliko Mauritius, watu wengi kidogo zaidi kuliko Mauritius. Zanzibar imeanza zamani. Hii nchi ina akhlaki, ina historia ya kuwa na maendeleo kwa sababu imeanza zamani. Tumefahamiana? Kwa nini wenzetu wanatupita? Mimi nitawapa mfano mmoja mdogo tu. Mwaka 94 tulitaka kuanzisha hapa Zanzibar mfumo wa usajili wa makampuni ya kigeni. Tukafanya kila kitu, na mimi nilikuwa msimamizi wa jambo hilo, waziri wa fedha akiwa Mheshimiwa Amina Salum Ali. Tukafanya kila kitu kwa sababu jambo lile lingetusaidia Zanzibar. Lakini bwana mmoja kule akiitwa Kigoma Ali Malima, mpaka mswada umeshafika Baraza la Wawakilishi, akasema Zanzibar hamwezi kufanya hivi. Akasemaje? Zanzibar hamwezi kufanya hili. Kwa nini? Kwa sababu kodi ya mapato ni jambo la muungano. Leo Mauritius wana makampuni 20,000 ya kigeni walioyasajili kwa mfumo huu. Mapato wanayoyapata ni makubwa mara tatu kuliko uchumi wao wao wenyewe. Ile faida safi wanayoipata ni karibu dola bilioni 4 kila mwaka.
Hapa hapa watu wasiendi kule.
Tumeelewana jamani?
Mwambie anipe mafuta.
Leo Zanzibar, kwa sababu huna mamlaka kamili, hatukuweza kufanya jambo hili ambalo lilikuwa na faida kwetu. Leo tunapangiwa na bwana mkubwa. Kwa hivyo tunaposema mamlaka kamili, sisi tunaamini kwamba yeyote yule, na mimi naambia ndugu zangu, yeyote anayewaambia kama huna mamlaka kwenye kodi ya mapato nchi ya kisiwa utaendelea, huyo muongo mzandiki, anakudanganya mchana kweupe. Kwa hivyo sisi tunasema mamlaka kamili, maana yake ya kwanza ni kuwa na nyenzo za kuendesha uchumi wetu. Hatuoni sababu kwa nini kodi ya mapato ibaki kuwa jambo la muungano, maana likiwa la muungano, anayedhibiti ni mwingine ambaye wewe anaweza kukuzuia.
Lakini mfano mwingine mdogo, muda bahati mbaya hautoshi. Mfano mwingine mdogo, sisi Zanzibar, jamani, kabla ya huu tunaoita muungano, tulikuwa ni wanachama wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, na katika ile bodi tulikuwa na asilimia 10.05. Asilimia 10.05. Mwaka 65 wenzetu walipoamua kujitoa, jambo lile likachukuliwa likawa chini ya mamlaka ya Benki Kuu ya Tanzania. Sasa ajabu, tulivyokuwa nchi tano chini ya bodi ya Afrika Mashariki, Zanzibar tulikuwa na asilimia 10, lakini lilipoingizwa Benki Kuu tukaambiwa hamna kitu, mmetoka kapa. Wacheza karata wanahitaji naam. Ehe. Sasa hii ni ajabu kubwa, lakini haikuwa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu mkubwa, ushahidi upo, nyaraka zipo, barua zipo zilizoonesha ni namna gani wenzetu hao tunaoambiwa wametaka tuungane, walitufanyia ghilba, walitufanyia hadaa, wakatudhulumu haki yetu ile. Wenzetu miaka yote hiyo wameogopa kuidai. Mzee Karume yeye alisema kugombana na mtu ni kutaka, akaamua tu kuanzisha benki PBZ yake. Lakini sisi tunachosema chini ya mamlaka kamili kwamba ile ni haki yetu, tuna haki ya kuwa na hisa tuliyokuwa nayo katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa kupitia njia ile tuna haki ya kupata fedha zetu zinazotokana na tokea bodi ya Afrika Mashariki na tokea Benki Kuu ilipoanzishwa kwa asilimia ile, na hizi ni fedha nyingi sana. Sisi tunachoahidi hili tutalidai kufa na kupona, mwanzo mpaka mwisho. Wenzetu hata habari wengine hawana nyaraka, tunawasaidia sisi, jamani, ni hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunavyowaambia kwamba chama chenu kinachosimamia mambo haya, haya si maneno matupu, lakini ni maneno ya maono yetu. Mikutano hii madhumuni yake muyafahamu, mikutano hii madhumuni yake muyajue, na mikutano hii madhumuni yake ni kwamba twende safari hii kwa pamoja. Jamani, tuko tayari kwa safari ya pamoja? Tuko tayari kwa safari ya mamlaka kamili? Zanzibar mpya, mamlaka hii hatujaisema wakasikia jamani. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Hii safari tunahakikishia kwamba kila siku tunaongeza moto, kila siku tunaongeza mafuta, na inshallah haitosimama mpaka 2025. Mungu atuweke mje myaone wenyewe mamlaka kamili. Hili ni jambo tunasema Mungu atuweke hai, tuna uwezo wa kulisimamia na ndiyo dhamira yetu ya kulisimamia. Tufike Zanzibar mpya, tufike Zanzibar moja, tufike Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mikutano hii itaendelea, naomba muendelee kufuatilia ili mujue nini maana haya tunayozungumza. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya. Jamani, asanteni sana. Muda kusema kweli, wakati mwingine utasema utaulaumu.
Muda hauruhusu. Asanteni sana.
Asante, asante, tunaomba tuli hapo hapo.